Mambo vipi? Hope mko timamu. Huh? Today I'm trying a new thing to go live on YouTube. Eh? Live direct on YouTube. Tuone vile itakuwa. Let's see. Yeah, today I want to show you how apartments in the US are. Those of you who are planning to come to the US, yeah, get ready. Sasa napeleka trash. Napeleka trash, yeah? You see? Hii ni trash napeleka. So there's what we call trash and there's what we call recycle. By the way, if you can hear me, let me know. Let me know if you can hear me. I'm taking the trash. So let me check the camera setting so you can see. Yeah. Oh, the camera is over here. Yeah, guys, if you can hear me, let me know, by the way. So these are our apartments. Some people ask me, nikikuja huku unaweza pata job ya kutengeneza. Unaona hizi miti vile zimetengenezwa? Yeah? There are people who do this job, by the way, and it pays a lot of money. This job pays a lot of money, by the way. So guys, hapa hivi hii inaitwa landscaping. You see, it's a very big thing here in the US to do landscaping. Unaona vile nyasi zimenyolewa, zinanyolewa every week. As you can see, it's fall, so trees are shedding their leaves. So kuna mtu anakujanga every week ku blow hizi ma leaves away. This is, you see this pets here, dogs are pets. Unajua dogs huwa haziwekwi nje. So dogs zikipupu lazima utembee na karatasi unarusha hapo hivyo. So that's how it goes. So I was telling you, landscaping jobs are very big here and they pay good money. You can find somebody is paid maybe $30 an hour. Yeah, because it's a big, big, big business here. So yeah, I see guys, yeah, Saramwasia, thank you so much. I see you can hear me loud and clear. Let me know if you can hear me loud and clear. Yes. So yeah, guys, who are, by the way, this is the last day for green card. If you've not applied for your green card, wow, mpaka next year bwana. Yeah. Unaona hiyo mti vile imechongwa. And then you see these trees, they've lost almost all their leaves. So inabaki unadhania ni mti imekauka, but it will grow up again. It's fall. So all these leaves that you see here, all these leaves. Yeah, thank you, thank you, thank you, Sarah Mwasi. I see you, I see you. So napeleka trash. Napeleka trash, you see? This is what we call recycle. These are the boxes, okay? And then here, that's the trash. Yeah? Yeah, so these are our apartments. We have, these are free parkings. Zenye ziko open hivi. These are free parkings. And then if your car is expensive legit, unaweka hapa unalipanga $30 every month. Unaweka car hapa, hii gari yako hapa. So yeah, so unapeleka trash. You see these boxes? This is where you take your recycle. That's where you take your recycle. So we normally put them in these bags like that, so it's easy for you to carry. But I'll take the trash first. This is where you take your trash. Unawekelea trash hapo namna hiyo. Yeah. Then there's a truck that comes and picks all this trash. I think 2 weeks. Yeah, I think it's 2 weeks. It's an automatic by the truck. Hakuna mtu anaguza hii kitu. You see this holes over here? That hole and this other hole here. Truck inakujanga inaangalia tu na nyuma, inachukua hii kitu inairusha kwa nyuma ya trunk. Na tunasonga tukisonganga. So then I come here. All these are called recycles, like they can be reused again. So yeah, anybody who's Planning to come to the US, this is gonna be your journey, man. So nachukua hizi macotton bag narudisha. You know, by the way, bags, these bags are for shopping, by the way. Huku unanunua zile paper bags. Ukienda kwa shopping unanunua paper bag. So hakuna haja ununue paper bag. You carry your own bag. Ugh. Ugh. Hey. Kushika video na mkono moja na kumwaga hii trash. Ni kazi bwana. So by the way, guys who have not applied for green card, tell me why you didn't, by the way. So we see how we can help you. Next time you can do it. You know, here we are all about helping one another as Kenyans. Ama vipi watu wangu, wadau? Hii cotton imekatalia hapa ndani. Yeah, so that's what we call recycle. Recycle any cans kama zile za soda, machupa zote zinakuja hapa. Those are recycles. Yeah. But trash inaenda pale. Trash yoyote inaenda kule. So these bags, these are shopping bags. You take them, you don't throw them away. Yeah. Huku ukienda kwa supermarket, you buy the nini? Those zinaitwa nini? Plastic bags. And if you buy them every time, you know, it can get expensive. Yeah. Yeah, so guys, nimemaliza kuweka trash. So unaona hizi miti hapa hivi zitakuwa zimekauka, but during Christmas time, winter, they put them on the streets, they put some lights, very beautiful lights. So watu wanajua kutengeneza bwana. So they look so nice at night. Not here, but on the streets, like on the cities. Like tukisonga songa na tunawatembeza. And then nyumba za America zinakuwa zimetengenezwa na mbao. Some guys always tell me, ai, kwani nyinyi watu? You know, in Kenya ukitengeneza nyumba ya mbao watu watashindwa wewe ni maskini. But I always ask, na vile temperature hushuka huku chini bwana. Huh? Mlango huwa ikatai kujifunga. You know, like home, that's a school bus. Home, zile nyumba za mbao ikikuwa baridi mlango inafura. Haiwezi fungika. But here there's a way they customize this wood. They customize this wood such that haiwezi kuwa expand time ya baridi because the cold weather gets so extreme, extremely low. So unaona imagine baki baki hapa, when it gets really cold, it can be very slippery. It's called black ice. Yeah, but now we are not yet there. We are not yet there. We are not yet there. So yeah, the rainy Seattle. Yes, yes, yes. Emerge Kenya, thank you so much. I see you, bro. I see you. Seattle, by the way, it's always raining, always raining. So if you see somebody with an umbrella, just know they are visitors. Yeah, you see that tree? All these trees, they're shedding their leaves. They will look like branches. You see, like this one, it doesn't even have one leaf. They look like branches. Unashindwa hizi miti mbona hazijaanguka, zilipigwa na radi ama ni nini? So yeah, thank you guys. Give this video a thumbs up. Yeah. So bado hii ni trash ingine. But the apartments here are not owned by individuals. They are owned by big companies, big corporations. So even ma cardboards, wanaitanga cardboards, cottons, huku zinaitwa cardboards. So you come and put them there, then the big truck comes. And hata hakuna mtu ushuki kwa hiyo truck. One day I'm going to show you how those trucks come. They are very spacious. Like their technology is very high. Hakuna mtu anashuka.
Anakuja, kila kitu iko kwa kamera, anaangalia, anapimisha, ta anachukua. Yeah, thank you so much. I see everybody who's joining in. Please make sure you give this. So you see, like these houses, they are 1985. They were built in 1984, I think 84. So unaona kama ile pale juu, sometimes they leak inside, so wanaekanga hizo majuala za blue. Yeah, wanaekanga hizo majuala. I'm gonna show you in the house that, so like this house, these apartments, unaona zimejengwa na mbao, but there are so many. They are like 500 or over, maybe even close to 1000, because we have these ones here and then tuko na zingine ziko across the road. They are called, let me not tell you the name so you don't Google. Yeah. So as you see, as I told you, one of the biggest jobs here ni landscaping. Unaona sasa vile hiyo nyasi imechongwa. Yeah, hawa ni watu special, si kufyeka. They come with all types of machineries and they do a clean job. They do a clean job. So it's not a bad job actually. Unajua Kenya tumezoea kufanya zile job za blue collar only, and you think you're making here. Blue collar jobs are not that lucrative. But hizi jobs kama za hizi si kufyeka actually. You use very nice machines, by the way. You don't, jobs za huku unaweza fanya hata na suti bana. Yeah? So unakuja uko na machinery, unachapa, unanyoa hizi nyasi, like kuna hii ya kukata cut, unaona kuna ile ya kukata kata hapo hivyo, kuna ile ya kufyeka, cause everything is so orderly. As I told you, there's even in your apartment sometimes you have to pay for parking. Hizi ni za free, but zenye ziko shaded hapo hivyo you pay like $30 to $40 a month. Yeah. So yeah, those ones, they are special. Sometimes unaweza shindwa mbona watu wanalipia parking, but when it gets cold, like when you come in the morning, your car is all frozen. So but some cars are spacious, like their screens, hizo maglasses huwa zina warm. Ukiwasha tu hivi glasses za gari zinakuwa warm, so ina unfroze. It's called thawing or what? Yeah. So that's how it looks like. Yeah, so people who pay for their parking there, hakuna asubuhi kuscrape scrape gari, because actually it gets very very cold. Like your car is all frozen, like you can't even see. The glasses are zime freeze, so hauwezi ona, zinakuwa you can't see. So we live right next to the road. There's a shop right there, it's called Fred Meyers. So nikicross barabara naingia Fred Meyer, by the way. One day I'm gonna also tour you around. It's just right there. And here you don't cross the road like helter skelter. Yeah? You have to go where the lights are. Lights ziko kule chini, but kwa sababu ya Ukenya mi huwa na cross. Kama saizi hakuna magari, unakimbia mbio sana. Yeah, I live, but I like the way the roads here are there. Like for instance, in Nairobi you can't even become a motorist. Here you can become a motorist is huwa wanarespektiwa like any other motorist. Like if you ride your bike utakuwa sawa, hakuna mtu anakusukuma, hakuna matatu ya kukusukuma. Yeah, unakuwa sawa. There is a lane. You see there is a lane. This is actually a lane. This here is a lane. This one is the lane for all the bikers, watu wenye wana skate, they use this line. But you can also use the main line and the cars will respect you. And this is where hapa ni pedestrians. Pedestrian wanatembelea hapa. I remember when Peter Kenneth came here, because I was actually one of the I emceed his event, na tukamwambia they need to change the way they build their roads. Kwa sababu kama for example unatembelea na hizi wheelchair, there's no way you can go on the main streets. But here you can be able to go to the main street kwa sababu vile barabara imetengenezwa. I'm gonna show you what I mean. I'm gonna show you what I mean. Hope you guys can hear me. Yeah, these are still our apartments. Zimenemiwa apartment 1, apartment 2, apartment 3. So anytime you, like for example, for your green card, the address you put It will bring you right next to that house. The address you put will bring you right there. So kuna watu wanakuanga huku US wanasema ati mimi naogopa. Anakuambia serikali inajua pali huko everywhere. And this is also a place where you put your trash. There are so many of them. So all this is still in the apartments. We don't have gates, by the way. Hakunanga magate huko. Hakuna magates huku. Yeah. And then one of the funny things, gari pia unaweza tembea bila number plate ya mbele. It's not a must. Unaweza tembea bila number plate ya mbele. Hata unaweza tembea kama windscreen imevunjika, nobody will ask you. The police are not petty. You see, this is what I was talking about. For example, if you are using a wheelchair, you will just flow softly here. Kuna kaka inclination. If you can see, there is an inclination here. So you don't have to have people carry you. You see? Kuna inclination hapo. So anytime there is somebody using, maybe for example, they're using wheelchair, they will be able to maneuver here. Hakuna cha kushuka. So that's what I like about here in the US. Kuna hiyo like the architectural image, I mean architectural structures here zimepewa consideration. So yeah. So let me show you. This is the leasing office. By the way, leasing office is a big, big thing. Huku ukipark, by the way, if you're a member of these apartments, you get a sticker. So hiyo sticker yako kama huyu jamaa ameiweka hapa, you put it behind your car or in front of your car so that ukifika usiku hauwezi toiwa. There is companies that come to tow you. Yeah? Kama umepaka hapa hivi siku kadhaa na unaweza kimbishwa mbio sana, unapata gari yako imeshikwa na per night unaweza lipata $600. Hiyo ni kama pesa ngapi ya Kenya? Yeah, so this is the mailing address. So hapa ndio unakujanga unapata ukibuy kitu ama barua imetumwa inakujanga kwa your mail. So every house has their number. These are their mailing address. Okay? This is the mailing address. Hapa ndio inakujanga unatoa barua yako. Barua yako mara ngapi nimeandika. Then we have the map here. We have a map here just to let you know where you are at. So like here in these apartments we have number 1, 2, we have how many? 12. We have 12 apartments. I mean 12, yeah, 12 apartments. So mi niko kwa block 9 hapa. Niko kwa block 9. Yeah. You see there is sun right now, but it's cold, man. I'm freezing. Yeah, this is our pool. So kuna future residents hapa hivi. Parkings are always available, by the way. Parking are always available. So we have two pools here in these apartments. Kuna hii pool ya nje, and there is an indoor pool which is heated, by the way. There is an indoor heated pool. So by the way, let me tell you something. Huku kupata ndio zile basi za huku, by the way, nimesahau kuonesha. Basi za huku zinakuanga hakuna makanga, hakuna nini, na uwezi iba ati we, yeah. Basi uko na kadi, ukifika mahali unaenda una tap kadi hapo hivyo, unashuka, dereva anajua. So hakuna apartments, one bedroom ina depend na uko area gani. Apartments unaweza pata, nilikuwa nawaambia kupata apartment si rahisi. Yeah? Si rahisi kwa sababu lazima waangalie background history yako, kama unalipanga madeni, kama unalipa, yani there is a lot. They even check your background check kama uko na criminal records na vitu kama hizo. They check a lot of things. So but Kenyans wenye tuseme wako chini ya maji, there is a way to go about it. Kuna Wakenya wako na manyumba bigi bigi kama 5 bedroom, 6 bedroom. Sasa unakomboesha room moja $600.
So unapata hivyo ndio Wakenya wa survive sasa, kwa sababu kama una mapepare au kuna vile unaweza komboa au kuna vile unaweza komboa nyumba peke yako ama kununua. So what happens is mnashikana na mtu mwenye, for example, yeye ako na mapepa, anakomboa two bedroom apartment, wewe unakuwa unamlipa cash 700 ama 600, vile tu mtaelewana. Yeah. So you see, by the way, we live right next to the road. Hapa ni pedestrians wanapita, lakini hakuna fence, hakuna fence. So hii ndio ofisi yetu. So everything you go online, like for example, if you want to, hauwezi kuja kuuliza hapa. You just go online, there is an application you have to fill, and then after you fill, they have to look at your background, kama unalipanga, how much you earn per month, kama umekuwa ukilipa your rent, your past rent, unajua. So this is also our center where we have like a gym. Huku hakunanga cyber, by the way. So kama mko na mnaishi kwa apartments, let me take you through. So nimeonyesha hapa ndio kapool. Hii ni gari ya caretaker, by the way. Okay. So tunapitianga hii mlango kuingia kwa the hub, but sina key, so ndaingia hapa hivi. Hizi ndio ofisi zetu. Oh, sina mask. Jeez. So hii ndio, oh yeah, sorry. Let me get a mask. Sina mask, wacha nichukue mask ndio niwatembeze huko. Wacha nichukue mask ndio niwatembeze. But anyway, as I was showing you, so hapo ndani kuna ofisi, nimeonyesha ofisi, kuna gym, kuna cyber, like ukitaka ku photocopy kitu unaingia hapo, kuna basketball court indoors na tennis court indoors hapa ndani ya hii nyumba. There's a lot of things there. There's a full, full gym inside there. So kama ni future residents unakuja kupaka hapo. I didn't carry a mask because I'm going to the office, sikuwa na mask. I know, I know, I forgot. So yeah, so you cannot be able like to come from Kenya like this and then ukuje ati ukomboe apartment huko, haiwezekani. Yeah. So lazima ukuwe unaishi na Mkenya, for example, unamlipa cash. Na pia of course kama umekuja chini ya maji utakuwa unalipwa cash. So utakuwa unalipwa cash na Mkenya ndio atakuandika, ama ukipata experience unaweza andikwa na kama ma Russian, ma Romanians wenye wanaandikananga bila mapepare. So yeah. So unaona kama hizi mti next time nikikuja hapa zitakuwa zimefyekwa, because right now they are not, they are all shaggy. They look shaggy because I know how they look when they are trimmed. They look very neat. So I was telling you kuna jobs mob mtu anaweza fanya, kama sasa hiyo ya landscaping. Landscaping is a very very big art here in the US. Yeah, like weekly kuna watu wanakujanga, unaona mpaka hizi maleaves huku hivi, kuna watu wanakujanga kuzi blow. Like these roads are super clean. Chakula ikianguka unaweza kula because they are always clean, but it's just the leaves, si ati takataka ya sijui ma what not. So like these trees, you see, they say sometimes that you say the grass is green on the other side. My friend, you know this thing? This is a sprinkler. They are set every night, zina pop out. Inatokezeanga, kuna kakitu kanatokezea hapa. Ship. Kanatokezea hapo. Zinamwagilia maji the whole night, hata kama kunanyesha. They are set like that. So the grass is not always green. They water it. They water it. If you look at this grass, there is those sprinklers. There are some sprinklers. I'm going to show you some. There are sprinklers all over. They are hidden under the grass. Lakini ikifika usiku zinachomoka. Ndio hii hapo moja. Zinachomoka.
Ni kama zile za ball. Watu wenye wanaonanga game za Europe hizo, si unaonanga during like half time unaonanga kuna sprinklers zinarusha maji zinatokanga chini ya ground, ziko tu huku zimejificha. But hapa kwa sababu hapa ndio utaziona poa cause ni mchanga. So unaona kama hii kuna kapipe kanatoka, aka kapipe ka katikati aka kapipe ka katikati aka kanatoka juu, kata shoot, katatokelezea, and then kanarushia hii miti maji, kanarushia hii, kanarushia hii. So that's why you see these trees are always green. And zikiweza kukauka kauka, zimezeeka, wanazi uproot. Kama hapa kulikuwa na moja, waka uproot. They uproot that tree, and now in the future they will plant another one. So you see the difference, you see the difference of this tree and these ones. These ones are already shaped. Unaona vile zimenyongwa, zimekatwa kukatwa. You see the cut? Yeah, like nyasi iwezi kuja kwa hii nini, kwa hii simiti. They put a cut. Even here they put a cut over there. Yeah, guys, if you're enjoying this video, by the way, I see Mr. EBM is already here. Yeah? Yeah, guys, by the way, you can buy a super chat, you can become a member of Mkenya Marekani. That's how you support us. And then speed limits here. Speed limits here are 5 miles per hour, and it's very strict because this is an apartment, children are playing all the time. So it's good to really watch, yeah? Kwa sababu unaweza kuja, unaweza kimbia hapa mbio na kuna mtoto anakimbia from that other end, so it can become very dangerous. So you have to watch your speed. And then the bus, the school bus, I'm going to show you when I'm dropping my daughter. The school bus comes right there at that corner. So watoto wote wanakuja hapo asubuhi na they are so timely, like 7:35 basi itakuwa hapo every day. Like, my friend, it's like this system, hey, it's amazing, man. It's amazing, like timely, timely, timely. So by the way, the court, the basketball court is right inside here. This is like the emergency door, but ningekuwa na mask ningewaingisha ndani. So yeah, so one of the jobs that you can do, let me, so unaona guys, kuna jua, lakini my friend, niko na mboshori, niko na kila kitu. It's freezing, man, it's freezing. Yeah. So this, by the way, it's so nice to have the sun. By the way, I've just done a video where I was talking about the time difference. There's something we call fallback. So like yesterday we had to reset our time 1 hour behind. Kuna hiyo video nimefanya, sijui hata kama nimeupload. Sometimes I do videos and I get confused. Nimemaliza lakini sikumbuki kama niliweka. I need to, EBM is teaching me, bana. EBM is teaching me. The guy uploaded 15 videos in one day. EBM, wewe ni mwalimu bwana, wewe ni mwalimu kabisa. So guys, I believe you've really enjoyed this video. Let me see some of the comment. By the way, this is my first time to do a video live on YouTube. Like, mutumia another app. Sasa hizi comments mtu anapata wapi? Oh, ziko hapo. Oh. Yeah, let me see. Now I've seen. Yeah. Yeah, Charles Kamau says that today you have hit it on the nail. Yes. Kibe Carol Nico, how much are the apartments? Yeah, nimesha kuambia apartments ni from, depending, from 1200, 1 1000, one bedroom ni 1000, between 900 to kitu 1200 thereabout. So and then but kama hauna makara, yani ni ngumu sana ukomboe nyumba. Lazima utafute Mkenya, which wanakuanga, by the way, wanakuanga. Kuna Wakenya wengi sana wanakuanga huku wanatafuta roommate. Sasa huku kitu inaitwa roommate ni very popular thing. Unaishi na Mkenya, mna hiyo 1400 mnagawanisha inakuwa 700 700. You share the kitchen but uko na bedroom yako. Yeah. So it's like that. So one bedroom inawachananga na two bedroom like na $100. So sometimes it's just advisable to just take the two bedroom.
Because you might find like here maybe one bedroom ni 1150, two bedroom ni 1200 ama 1250. So sometimes it's just good to just get that two bedroom. Yeah. By the way, I was not seeing even the comments. Now I see the comments. The Baroness tuned in from UAE. Mi natumia Futsubishi bwana. Yeah. Rachel Rebo, thank you so much. Yeah, kabisa. Newton Torres anasema, "I love your work." Thank you so much. Angel Wangari anasema hi. Emerge Kenya, yes. In fact, I'm telling you, I'm seeing the sun. I'm like, wow, it's amazing. Because it's always raining. It's always raining. Yeah, toilet and bathroom ziko ndani ya nyumba. Ziko ndani ya nyumba. All those you get. Na ukiingia kwa the hub hapa hivi, the toilets are there. The toilets are there. I think nafaa kwenda kuget mask, but nasikia uvivu kuingia kwa nyumba tena nitoke. The toilets are always ati ni kama naenda North Pole. My friend, nimekaa hapa kajua kakakuja, hata kajua sasa kanakuja katimamu sana. So yeah, huku ndio US sasa. Wacha niwapeleke pale kidogo muone kiasi when we talk about the traffic lights. Traffic lights, people obey traffic lights hapa bana. When it's green light, it's go. When it's red, it's stop. And kuna cameras. So usipochunga. By the way, I'm taking this time to also do my walk. I normally have to walk at least 10 kilometers. So nazungukanga hii apartment yetu hapa. Nazungukanga hapo like six laps. Yeah. Health is wealth, okay? So usikae kae, nilisoma, niliona mahali pengine niliambiwa, now sitting down is the new smoking. Don't just be sitting down bwana. Yeah? Amka utembee bwana. Huh? So you see this tree shedding its leaves, it's fall. Fall is also called autumn. Autumn, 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 depending with which school you went to. Yeah. So every week kuna msee, kuna wasee wanakujanga, kuna company inakujanga huku ya kublow hizi maleaf na wanazichukua, si eti wanaziblow zinaenda mahali kwingine. It gets so clean. Yeah. So hii si uchafu. These are just leaves falling. Okay? So niko kwa barabara hapa. US, by the way, ni US ni ushambani bwana. Ona mamiti tu. By the way, there's a rule that says you cannot build, you have to build like a, lazima build a certain meters away from the road. You cannot just build like right next to the door. So unaona huku hakuna watu bwana. Hakuna watu, mimi niko nje peke yangu. So our other apartments ziko pale, zile same house ziko juu mlima hapo nyuma. Unaendea pale na unaona kule nimetoka. So these are the roads here. You follow these rules, by the way. Huku, hey, driving is not easy bana, because it's the opposite of Kenya. We drive on the opposite side. Yeah, you drive on the opposite side. So kama unataka kwenda left, that's your lane. Unataka kwenda left, you go there, you go the other side. So unaona kama sasa hao they are going left, so they are there. They have to wait until the red goes on. Hakuna polisi wa kuita watu ati we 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 kuja kuja kuja. And then they call only one side. I miss those days, man. I miss those days. So, and then it's automatic, by the way. Once a car arrives on this white lane, there's something underneath the tarmac that senses there's a car on top. So inawasha green pale. It's automatic. There's some sensors underneath that road. So for example, kama mimi nataka kuvuka hapa, I press this thing.
You just don't go. You just don't go. You have to press this thing. Hata kama unaona hakuna magari, you just don't go. Yeah? And then this is the thing I was telling you. Yeah, that inclination such that anybody can use this road. Kama wewe ni unatumia wheelchair, you don't have to have an extra person to carry you, to lift you. You just drive by yourself. The buses are over there, but the bus system is good here, but it's so hard to use a bus here because they only go in a straight line. Like kama unaingia kichochoro, it's very hard to use a bus. Yeah, bus zinaendanga tu main streets, haziingii huku ndani ndani mashinani. So if you want to go the other side, you use this button. This is the button you press. Ukipress, si unaona pale inakuambia stop. I don't know if you can see. Oh yeah, I can zoom, man. Eish. I was not even sikuwa najua hii maneno. Hey, it's so fun to be live direct from my phone, man. It's so different. I like it. I like it. So yeah, you can press that button and then you wait for that hand to turn. It will turn white. Once that hand turns white, you're good to go. Yeah. By the way, guys, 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 make sure you comment on this video. Make sure you go comment. See, unajua kuna comment ya live na kuna comment ya on the video itself. It really helps. It boosts the video actually. And make sure you leave a like. Yeah, so the driving, that I remember when I was doing driving in Kenya, man, I just drove from this point, unaona mpaka pale imeandikwa kwa hiyo mbao, niliendesha mpaka hapo, nikamwambia shuka, uko sawa, uko sawa. Here you drive, my friend. You drive the whole street like for maybe one close 30 to 45 minutes. Yeah, you drive with somebody in your car and you go with your personal car, the car that you're used to. So anytime you're taking a right, you can stop, you stop. Yeah, wanasema you count 4, 3 seconds. And how to count 3 seconds is 1 1000, 2 2 1000, 3 1000, 4 1000, then you go. So if you don't stop here in some junctions, you get kuna hizi nini cameras. Kuna hizi cameras ziko hapa. Hizo kamera zinakupiga picha, unapata ticket. And once you get many tickets of that, you are not able to get a job sometimes. Yeah. So and then also when you arrive, maybe for example, where there is a school, you are supposed to drive under 20 miles per hour. Is it 20 or 25? 20. 20 miles per hour, which is like 40 kilometers or so. 40 kilometers. Huku tunahesabungu vitu tofauti. Yeah, so but there is what we call Google Maps. So Google Maps helps a big, big is a big, big help. Kuna mtu alikuwa ananiambia ati alikuwa anafaa kuchukuliwa na ni mgeni, best yake akamdanganya ati Google Maps hazifanyi kazi. Nikamwambia Google Maps hazijai kosa kufanya, Google Maps zikikosa kufanya kazi hata Biden anapotea kwa nyumba yake. Yeah? So huku hakunanga gates, by the way. We don't have gates. Yeah. Yeah, so yeah, alafu kuna nyumba zingine ziko hapa zinaitwa hizi nyumba, by the way, unaona these houses sasa hizi ndio zinaitwa ni the cheap apartments. Yani zinabebwa na lori. Hii nyumba inabebwa hivi, inabebwa teketeke, inaenda vile inaenda ikiwa mzima mzima. Those houses, yeah, zinawekelewa juu ya lori, zinabebwa kubebwa. You see? Hiyo inaitwa moving houses hizi. Hapo sasa ndio unapatanga mameki wako hapo wengi. Yeah, so next time I'm gonna show you the gym, how it looks like. Now, in the other side, in the other apartments, that's where we have the indoor pool, jacuzzi, sauna.
All that stuff. They are indoors, so like the pool is heated, you can swim anytime. Even kama kuna ile baridi inafanana aje. Yeah, because the pool is heated. So yeah, ukisikia mtu anafanya kazi ya huku ya kufyeka nyasi, jua anapata pesa nyingi kuliko CEO Kenya. Yeah. Yep. Yeah. So aya, kumbe tumeendaenda. Let me see some of the comments, by the way. 'Cause hata sioni bana. Guys, if you have any question, by the way, you can ask. If you have any question, kama umejaza green card, hii ndio utakuwa unaona sasa. Yeah. So pets, ukiwa na pets, for example, kuna umbu hapa, you pay extra. But as I told you, kuna hizo places za ukitembea na umbwa, because you know dogs here are very special bana. Any pet, na people have different kinds of pet. Kuna jamaa mwingine aliniambia ati yeye anaekanga pets zake ni nini, ako na two frogs. He has two frogs in the house. Those are his pets. So when you come to the US, I think you have to acknowledge other people with other different cultures than yours. Don't judge. Just let people be. So nilikuwa nakwambia hapa kuna hii kitu ya ukitembea na mbwa wako hafai kuacha mapupu huku hivi. Mama mapupu. You just put the, this is where you put your dog. First of all, the dog has to be on a leash. Usitembee na mbwa akiwa hana leash. Leash ni hiyo kitu ya kufunga. Funny, so it was a culture shock when I realized that people here walk with their kids na wamewafungia leash, especially ukiwa kwa park unawafungia leash. So hapa ndo unaweka hizo waste za dogi, hazifai kubaki huku kwa nyasi, unazirusha hapo. Yeah, so pale ndo nilikwambia the bus comes here in the morning. Yeah, like in these apartments I have like several Kenyans, by the way. Tuko na Kenyans kadhaa huku wanaishi hapa, so we have Kenyan neighbors. In Seattle there are so many Kenyans, like the chances that I can go to a supermarket right now and find a Kenyans are so high. They are so high. Yeah, huo ni polisi hapo. Polisi akiwasha ngwe ngwe ngwe, unajua kuna shida. Nani anasema ati unasema nini? Daniel Chemon anasema ati maisha ni matamu huko. I think I can manage to live kwa hizo hao za kubebwa. Ndio hizi, by the way. Tumezipita, ziko kule nyuma. By the way, huku watu wanaishi mpaka kwa trucks. Kuna hizo trucks zinaitwa RV. Kuna trucks zinaitwa RV. Those trucks, they are so expensive and so spacious. Like on my birthday, you can watch on my previous video, by the way. I did my 37th birthday. Watu wanadhani mimi ni kakijana kadogo. I'm 37, man. So I did one video. Tulikuwa ndani ya RV. The RV is like a truck that is a moving car. You sleep inside, you watch TV, you can watch movies. There is a toilet, there is a bathroom inside. Yani uko ndani ya nyumba yenye inasonga. They are called RVs. And there is actually another video I did to show you what an RV is. Ukicheki cheki hizo mavideo zangu bwana. Cheki cheki mavideo, tumeweka mavideo bwana. Ni nyinyi hamzi watch. But thank you. Thank you guys. Thank you guys for always supporting, eh. Kama unapenda content, tafadhali gonga subscribe, gonga hiyo bell, alafu pia ukisaidiwa zaidi kuwa member. Yeah, you can become a member of Mkenya Marekani. Yeah, hapo ndo nimeonyesha trash. Kumbe kamera iko. Yeah, trash unatupa kule. Trash hauweki anywhere, like huwezi pata makaratasi huku apart from these leaves, which is not dirt. There's a difference between dirt and natural circumstances. This is just trees shedding their leaves. But ukikuja hapa like next week Thursday, itakuwa clean because wanakujanga Thursday, every Thursday.
Sasa huyu ni jamaa wa Amazon, naye anakuja kuleta mavitu zake. So Amazon, you buy stuff, they come the following morning. Yeah, watu wengi siku hizi waendi kwa shop. You buy stuff online. Yeah, you buy stuff online. It's very easy. So apart from caregiving jobs which are so available, kuna hizo jobs kama sasa hizi za kutengeneza zinaitwa landscaping. They pay lump sum, my friend. Yeah, they pay very good money. You see? Also hizi jobs za delivery kama sasa hiyo ni Amazon inakam. Amazon delivery. You can become a delivery driver. The good thing also with these jobs, like there are so many Kenyans with those companies, is a delivery, so you can actually be employed by a Kenyan. Unakuwa second man. Second man sasa ni yule mwenye anakaa kando ya dereva, like mkishukisha kama kuna mizigo mzito, sasa mnasaidiana kubeba, driver ndio wa kuendesha. Yeah. Yeah, so most Kenyans kama uwezani na mambo ya care, cause care unajua ni kuosha washosho bana. Yeah? Care ni kuosha washosho. Yani si mchezo bana. Si mchezo. Yeah, unaosha washosho, unawapanguza, wanajipupulia, unawapanguza tena. Sasa kuna wazee, unajua kuna wazee wanajionanga hiyo kazi ni ya wamama. So they are like, no, I cannot do that. So wanaingia mambo ya delivery. Delivery, you can start, ni kama vile unaweza kuwa konkodi wa gari and then you end up becoming now the driver. The pay is always like between $100 to $200 per day. Yeah, so most pays zinaanzanga hiyo range ya 200, 100 to 200 depending na experience. Lakini kama sasa hizo za so for example second man driver, you don't need experience, utaoneshwa kila kitu. You don't need any paperwork. But kama sasa ni ile like unaingia kisheria, there is no job, hata kunyoa peke yake you need state license. But ukikuja huku inaweza kuwa side hustle, like unanyoa your fellow countrymen. That goes with referrals. Like ukininyoa poa, mtu aniulize nani amekunyoa, of course ndasema ni Jontes. Kama there is a Kenyan here who does a brilliant job, almost every Kenyan goes to his barber shop. Kuna msee wa kuweka locks, cause huwezi expect kuna mzungu wa kuweka watu locks. Hawajui hiyo kitu. Hiyo ni lazima ikuwe Mkenya anafanya hiyo job ya kuweka locks, kuzitengeneza, kuzi clean up. So yeah. So one of the challenges, kuna msee hapa anazunguka zunguka hapa na lori ya Amazon, ni kwa sababu the maps sometimes zinakupeleka a different apartment. Yeah? So utazunguka zunguka bana before upate nyumba, utazunguka zunguka cause map inaweza kukwambia you have arrived na you've not. Yeah? Especially if you're new to a place. Unaona wanaulizana. Hizi zinaitwa Prime. Kuna Amazon Prime. Hiyo una buy kitu leo inatokea kesho. So na Amazon Prime kuna I've shown you on my previous video also how to collect things from the hub. Ukinunua kitu Prime, it comes to the hub, a place in the office where I couldn't go because I didn't have a mask. Sitaki kwenda kwa nyumba. Yeah, sitaki kwenda kwa nyumba before ni. So you see, it's a challenge. Every job has its own challenges, yeah? Kama ya care iko na challenge zake mazee, hey, we si mchezo. Unaingia pale watu ni wanene bwana, kuwapendusha na kuwapanguza. You know people think when you come to the US, this is where you collect your money on the trees. My friend, you don't collect money from the trees. Yeah? You work. And let me tell you something. Let me tell you another thing. In the US, you are paid for your work. Like huwezi ingia kwa ofisi ati uko kwa Facebook, uko kwa YouTube and you are at where you work. No, at the end of the day, there's the results you need to show. So ukiwa kwa job, like it's 8 hours, there's in between breaks. Like for example, you go maybe after 2 hours or 3 hours, kuna 15 minutes break, kuna lunch break, then kuna another 15 minutes break before your 8-hour shift iishe. There is no way you can be at your job and you're doing your business. Hakuna, hakuna vile. Here you are paid for your work. If you Kwanza kama uko hizi job za chini ya maji, sometimes it's very challenging because you are paid when you go to work. Yeah, but kama uko full time job, you can ask for sick leave. Yeah. Hiyo ni lori, hiyo ni truck ya FedEx, kuna Amazon, kuna FedEx, kuna UPS. All those are delivery, imeenda. All those are delivery companies. Yeah. So guys, I was telling you in the US, because I see some videos, trending videos in Kenya. Ati mtu amepelekwa emergency hospitali. You find the nurses are on their phones, they don't care. Hata kama mama ako na mimba wanakuambia si wewe ndio ulienda raha zako, nani alikutuma huko? My friend, if you do that here in the US, your license is taken and you will never get it. And you can end up in jail, you can be sued. It's very dangerous. Like people, nurses, you are their boss. Yeah, you are their boss. I see another video of another guy who ask police questions without fear. Anaenda anauliza maswali, anamwambia I'm your boss. He's a very big TikToker, by the way. Yeah, the things he do on TikTok, anaulizanga polisi maswali mpaka anasema we, there is freedom of speech. Yeah, guys say ati huku kuna police brutality. That's one out of I don't know how many. In Kenya, it happens every day. It happens every day. Yeah. So every place has their own challenges. Na hatujasema ukikuja US ndio utakuwa prosperous. No. There are some people who are here and they are homeless. There are even citizens who are homeless here. If you watch one of my videos, I did a video where we went to Seattle City and tulikuwa na feed the homeless. We found a lot of Kenyans there, by the way. It's a sad thing. I'm planning one day to go and find those Kenyans. We talk 1 2 1 2. Tuone bana, tuone story iko vipi. Unajua, we have to look at our brothers and sisters. The community here is growing. There's so many Kenyans here especially here in Seattle. Na huwezi chekelea mtu. By the way, you and jail, you and being homeless is like this. Because if you don't work, for instance, there's no way you will pay. Hakuna vile utakuwa unalipa bills. You have to work. Yeah, you have to work. So sometimes it's a big challenge. It's a big challenge. Yeah. But Kenyans are here. They always support one another. Yeah. And it's a big thing. Let's see. Let's see, by the way. Let me read some of your comments. Hey, my friend. Yaani mnasikiza tu. Hakuna mtu ako na swali ama comment. Ama useme unabarikiwa, urushe dola mbili tatu hapo kwenye sticker. Hakuna mtu anasema amebarikiwa na hii story. Wapendwa wa Mungu, wapendwa wa Bwana. I'm doing my work, by the way. Yeah. So, yeah. By the way, niko na bags. Hizi bags. I told you, there's that thing they introduced in Kenya. Ati when you go to the supermarket, you have to buy those paper bags. Here, it's something. You go to the supermarket, you have to buy a bag. So I'm carrying my bag still. Nimetoka ku wenye wamejoin juzi juzi, sai sai nimetoka kurusha kudump trash pale. Pale ndo nilikuwa na dump trash. Yeah? Na nikwambia huku speed limit ni 5 kwa sababu ya watoto kukimbia kimbia huku. Yeah? Na most of the time lazima kuna polisi anaishi hapo. I always see a police car pale hivyo. So mtoto wako akikuripoti kwa polisi, my friend, ama ukuwa unacheza na mtoto na the parent is not there. My friend, hiyo ni shida, shida balaa. Yeah. Yeah, I'm gonna take you one day hapo juu kuna place ya nini, a cemetery ya mapaka na madogi. That's why I'm telling you, paka na mbwa huku ni vitu za maana sana, za maana sana. Heri ulimwengu ikose, lakini paka na mbwa usicheze nazo bana, ni vitu za maana. Yeah. Yeah. So by the way, naweza nyorosha hii kitu kumbe. Unajua shamba sometimes ni mzigo. Yeah.
So we are in fall. Yesterday we were changing time. Kuna video nimeweka pale kwenye YouTube. I believe sijui kama nimeupload, but I'll upload about how time changes. Hizo ni vitu hatukuwa ijua seasons. Yeah, tulikuwa tunaimbanga tu seasons only on summer and winter, great is the faithfulness. Tulikuwa tunaimbanga tu hizo peke yake, but here you experience the four seasons. Yeah. So ukiangalia mti kama hii imekauka kaukau. Unaona hiyo mti? Unadhania ni kuni sasa, but si kuni. It will still grow back. Yeah? It takes time, but it will grow again. Yeah. It's fall. So fall means fall, like the leaves fall away. See even that small tree there? Yeah, so those are neighborhood. That's a neighborhood, a big neighborhood. Yeah, that's a big neighborhood over there. Yeah, I'm gonna show you next time I go to another place. I'm gonna show you how the neighborhoods, the houses, hizi zinaitwa gated community sasa. I'm gonna show you how they look like. Yeah. So normally here in the US, huwezi pata watu wakiwa I lived with my wife in Kenya and she kept asking me, mbona Nairobi kuna watu wengi wamejaa wanatembea tembea? Namwambia wako shughuli zao. 'Cause huku US bana kunanga watu wanatembea, like naweza tembea hapa mpaka niende kilomita 100, sitapatana na mtu hata mmoja. Kila mtu ako kazini, Kila mtu ako kazini anafanya shughuli zake. Ona kale kamnyama. Unaona kale kamnyama kana kimbia kimbia pale. So these parkings are reserved. You cannot park there. The owner has bought that parking. He pays like 30, $20 or $30. Yeah. Shopping unaenda pale, kuna mahali panaitwa Fred Meyers. It's just across my street. So I go over there. Mi narukanga kimangoto, nakimbia hapa hivi mbio sana. Siwezi ngoja. Siwezi enda ati mpaka kule chini. Siwezi enda ati mpaka kule chini kuvuka alafu ndo nirudi hapa nyuma. Ai, hata kama ni wewe utafanya aje? Utaambia nini watu? Yeah. So yeah, those are apartments. But by the way, as I was showing you, these apartments are old. There's some apartments that are very new. These apartments were made in, I think, 1984. There are apartments that are even made, they are 100 years, but they really take good care of them. Kuna apartments unaweza pata ni zimekaa bana, yani, but mtu akihama, they refurbish, they get new stuff. So these guys are very good with taking care of property. Na ni za mbao bana, ni za mbao. Hii ni nyumba ya mbao, lakini ukiingia ndani you can't tell. You can't tell. If you look at that one over there, unapata iko na karatasi juu. It means it leaks. Yeah? Ina leakingi pale. So, but when you're inside, by the way, you can't tell. So these are the, hapa ni unaweka recycle, ma cartons na nini nini, cardboards unaweka pale. Recycle unaweka ma bottles, manini, all that stuff. Then trash ni takataka. There's a difference. Recycle ni yenye unaweza recycle. Yeah. Hakuna fence huku. Nikiruka hapa niko nje ya apartment. Nikiruka tu hapa hivi, mi nakuwa raia. Nikiruka hapo nakuwa raia. Yeah. Let me see some of the questions, by the way. Hadi the information is enough. Ushamba na Kenyans ni kama Mluya na kuku. How much are the cars there? The cars, it all depends. And by the way, here, US is about credit.
Kama credit yako iko poa, you can even get a car, a 2021 Mercedes Benz. It doesn't matter. Like, anything is possible. You can get the newest phone. Like, na unaweza rudisha pia phone kama haikubambi. Like, I bought an iPhone when iPhone 11 was out. Nikaona si wacha nirudi kwa Android bana. Nikarudi kwa Android mbio sana bila kuulizwa. I took that iPhone back na nikarudishiwa na nikapewa Android. Which I prefer Android myself. I'm not an iPhone person. So it's not that I don't have the option of getting an iPhone, but I'm not an iPhone person. So here, it's either you are an Android or you are an iPhone. It's not that you cannot afford an iPhone. Yeah. It's either you are one or the other. So hapo ndio mabarua sasa zinakuja na nimeonyesha already. Sasa hii USPS sasa hiyo ndio kampuni ya huku yenye inawekanga mabarua. So unaweka mabarua pale. Eh? Huo ni jamaa wa barua. Na pia job si mbaya, inalipanga kitu kama that 25 to 30 per hour. Huyo jamaa anakula smart. Hiyo unajua ni kazi ya serikali. Anakula smart kabisa. Naweka mabarua zake hapo, unakuja na funguo yako na unaweka. Ya, hiyo ndio the hub pale. So guys, mimi nataka kumaliza hii live. Kama mtu ako na swali aniambie. Ati now credit utapata tu once umekuja umekaa, credit utaipata tu. Yeah, utaget credit bila wasiwasi. Si ati ni kitu unakuja unapata immediately. Hata driving license, for example, ukishinda green card unakuja hapa unakaa one month ndio green card yako inakuja. What you come here with is a visa that can expire within one year. Okay? Like for example, mimi nikikuja huku nilikuwa na visiting visa ya 5 years, but ikakansoliwa nikapewa ingine ya 1 year. Sasa hiyo si visitor, tofauti na visitor. Yaani naweza kaa hapa 1 year, but 1 year ikuisha because in my 1 month here I got the green card. Yeah. So hata ukikuja na spousal visa you still get a green card. Ukikuja na fiancé visa you get a green card. So there are 5 green cards. Let me see another question. Chini ya maji. Chini ya maji nini sasa? Ukikuja chini ya maji, what happens? By the way, kufungua bank huku you can open with your passport, Kenyan passport. Seattle. Unaongelea mambo ya Washington, sijui other states. Washington hata kudrive una drive na ile red DL ya Kenya una drive nayo huku for 1 year. Yeah. So that's why Wakenya wengi wanapenda huku Seattle because it's very easy. Very easy. Kuna Wakenya wengi utaandikwa, unaingia kaa leo, kesho ushapata job. Kuna Wakenya wako na hizo shule za kufunza kama ni caregiving, unaingia pale within 3 days umepata karatasi ya kuingia hizo jobs. Ma connection cha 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 pa pa, alafu kuna groups mob ziko kwa Telegram. So but those groups you can only join when you have a Kenyan US number. So I can't invite you to those groups. But there is a dozen of groups for job opportunities, houses, kama unatafuta room. Yani Wakenya huokoleana bana. Hatuwezi kataa. Wakenya huokoleana ile deadly. So yeah, that's basically it. Let's see. Yeah, guys. Huyu Charles Kamau ameuliza maswali mingi. Hebu nunua badge. Charles Kamau, nunua badge. Nimekujibu maswali mingi sana. Gura gura sticker we, niki. Niki imani saa. Yeah. Oh, by the way, see that? The roads here get washed. I wish naweza fikia hiyo truck. Acha nikimbie. Barabara huku zinaoshangwa bana. Hiyo truck inaosha barabara bwana. Yeah, inapanguza, inapanguza. Yeah, unaona hiyo truck? Inaenda ikisafishanga barabara. Ah, imeenda, imeenda. But anyway, you saw that.
Yeah, inaendanga ikiosha barabara because why it's important ni kwa sababu unaona those small rocks, they fly, man. They fly whenever you're driving. Huwa zina fly na hizo ndo zinauanga windshield. Yeah. Magari huku ni vanity. Unaona hiyo ni Jaguar pale. Magari huku ni vanity, usistuke sana. Magari huku ni vanity. Vanity of vanity. Yeah. Hauwezi kaa kwa apartments huku peke yako. Ati umetoka Kenya unaishi kwa apartment, haiwezekani. They check your background. Yeah. They check your background for you to have your own apartment, okay? So haiwezekani. Haiwezekani kabisa. What happens is lazima kuwa na host because you're coming from Kenya. They assume you don't know anybody. Where will you stay? Where will you live? Almost out, man. Guys, I can't even see now. My phone is dying, man. So I'm going to stop this live. We'll see you tomorrow. Tomorrow I'm bringing another live. So my screen even is black now. I can't see. Yeah, so guys, make sure you subscribe and click that bell so that next time we come live, you'll be able to see us live. So phone yangu hata imekuwa black, hata sioni. I can't see the screen. So I have to stop this live. Okay? We'll see you. Please guys, make sure you subscribe. Alafu kama unanipenda pia, chapa screenshot kwa video unapenda, ni tag pale kwenye Instagram. You can tag Mkenya Marekani or you can tag Gerwenaina and then we repost. That's how we get to spread the word. You can share on your status, WhatsApp ama Facebook, whatever. Tag Mkenya Marekani. That's how we build one another. Because kama nakujenga pia wewe nijenge ama vipi? Yeah, tujengane hivyo hivyo. Yeah. Thank you. I have to bring this to an end. Sioni hata screen iko wapi. Battery imeisha ya simu ba. Yeah, so see you guys. God bless you.